Tulipokuwa wenye dhambi, Mungu alituonea huruma, ndipo akamtoa mwanawe aje atufilie msalabani, ili tutubu dhambi zetu, ili tuwe wake Yesu Kristo, kwa faida yetu. Tulipokuwa wenye dhambi, Mungu alituonea huruma, ndipo akamtoa mwanawe aje atufilie msalabani, ili tutubu dhambi zetu, ili tuwe wake Yesu Kristo, kwa faida yetu. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, hali ijapokuwa ngumu, misukosuko, changamoto za maisha, mawimbi yatupigapo, tunapolemewa, tumaini kutoweka, tujue kwamba tuna mtetezi, jemedari wetu nahodha, atatuongoza salama salama. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, hali ijapokuwa ngumu, misukosuko, changamoto za maisha, mawimbi yatupigapo, tunapolemewa, tumaini kutoweka, tujue kwamba tuna mtetezi, jemedari wetu nahodha, atatuongoza salama salama. Kila tunapotenda dhambi, twamrejesha Mwokozi mtini, pale yeye alipoangikwa, kapitia fedheha na mateso, ili tupate kuwa huru, ila tunakwama kwenye dhambi. Ndiyo chanzo cha dhiki zetu. Kila tunapotenda dhambi, twamrejesha Mwokozi mtini, pale yeye alipoangikwa, kapitia fedheha na mateso, ili tupate kuwa huru, ila tunakwama kwenye dhambi. Ndiyo chanzo cha dhiki zetu. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, hali ijapokuwa ngumu, misukosuko, changamoto za maisha, mawimbi yatupigapo, tunapolemewa, tumaini kutoweka, tujue kwamba tuna mtetezi, jemedari wetu nahodha, atatuongoza salama salama. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, hali ijapokuwa ngumu, misukosuko, changamoto za maisha, mawimbi yatupigapo, tunapolemewa, tumaini kutoweka, tujue kwamba tuna mtetezi, jemedari wetu nahodha, atatuongoza salama salama. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, hali ijapokuwa ngumu, misukosuko, changamoto za maisha, mawimbi yatupigapo, tunapolemewa, tumaini kutoweka, tujue kwamba tuna mtetezi, jemedari wetu nahodha, atatuongoza salama salama. Tusiwe na hofu, tusikate tamaa, Ijapokuwa ngumu, misukosuko, changamoto za maisha, mawimbi yatupigapo, tunapolemewa, tumaini kutoweka, tujue kwamba tuna mtetezi, jemedari wetu nahodha, atatuongoza salama salama.